Miradi mbalimbali, anatuletea zahanati, tumeona Ndola hapo ameleta kituo cha afya. Lakini pia tu tunajitahidi kusema mazuri ya Mheshimiwa Rais, zile tozo zinazokatwa zile au kwenye simu zile miamala inayokatwa, tujitahidi kuwa tunajitahidi kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana tuna jukumu hilo. Tunakuta rais wetu anasemwa au anaongelewa vibaya, sisi tumekaa kimya, tunashangaa. Je, mko tayari nyewe rais wenu anasema mnaangalia? Niwaombe sana vijana tuwe tuna kauli. Mnapoona rais anasemwa mabaya ya rais yanaongelewa tofauti, tujitahidi sisi kama vijana tujitahidi kwenye hayo maneno, tuna sisi tunatia maneno yetu ya nguvu. Hapana, rais wetu anafanya kazi kubwa, serikali yetu inasimama, au sio ndugu zangu? Tujitahidi sana kuwa mstari wa mbele kuwasema mambo mazuri anayofanya Mheshimiwa Rais, lakini mambo mazuri yanayofanywa na serikali yetu, lakini pia mambo yote yanayofanyika tujitahidi kuunga mkono kazi zinazofanywa na serikali, na sisi tujitoe, tupambane kama vijana, tutie nguvu zetu. Hiyo miradi inayoletwa maendeleo, na sisi tunaingia tunatia nguvu. Mnaweza mkakaa kwenye kata, katibu, tumejikusanya vijana 10, tunaomba na sisi tuingie, twende kata fulani tukatie nguvu kwenye maendeleo. CCM oyee! Naomba sana mjitahidi kwa hilo.
Kwamba pamoja na mambo yote ya hapa na pale, ni muhimu tukaendelea kuchapa kazi, tukaendelea kuchapa kazi pale tulipo, kuchapa kazi za familia, kuchapa kazi za taifa. Mbebe kule kuna shule shikizi inaendelea kujengwa Shinji. Naombeni sana vijana wenzangu, nendeni mkatie nguvu. Hali kadhalika Isongole kuna shule ya shikizi inajengwa huku kitongoji cha Ipapa ya sekondari, nendeni mkatie nguvu. Na saa nyingine hizi pesa zinapokadiri zinavyokaa kwenye akaunti zikichelewa zinatolewa kule zinapelekwa kwingine. Sasa mimi nitasikitika sana kama vijana tupo na pesa zile zinatolewa zinapelekwa sehemu nyingine, akati sisi bado ni leo, kesho na kesho kutwa tunazaa. Watoto wetu watasoma wapi? CCM oye! Nadhani tunaelewana vijana wenzangu. Lakini pia niwakumbushe swala la fursa, kutambua fursa mbalimbali zinazokuwa zinaletwa na serikali. Hivi karibuni serikali imeleta tani 28 za mbegu za alizeti. Imeleta tani 28,000 za mbegu za alizeti. Sasa na mwaka huu tunaona hali ya hewa ilivyo. Hali ya hewa sio rafiki. Yamkini mvua zikaja sio kwa muda mwafaka, lakini kwa maelezo tuliyopata kutoka kwa wataalamu kwamba mbegu hizi za alizeti zinaweza zikakomaa baada ya miezi 2. Kwa hiyo nawaombeni sana, tuendeni tukachukue tukanunue hizo mbegu, tuendeni tukalime, tukatumie mashamba yale vizuri, kufuatana na changamoto ambayo inaendelea kukumba ulimwengu. Sasa badala yake natakiwa sisi tufikirie nje ya boksi, kwa sababu wazee wao yawezekana wamefika zero, yani wamefika kwenye kufikiria, wamefika sifuri kabisa. Lakini sisi natakiwa tuonyeshe njia mbadala kwamba kama mlango umefungwa, kwa nini tusipite hata dirishani? Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana tuende tukalime mazao yatakayohimili kufuatana na hali ya hewa ilivyo. Tumeona hivi karibuni wilaya yetu ya Ileje mvua zilikuwa zinanyesha, na mikoa mingine mvua zilikuwa zinanyesha. Mwaka huu hatuelewi mvua inaweza kaanza kunyesha mwezi wa ngapi. Mtoni una shamba, limeni magimbi. Mtoni una nini, limeni mazao yale ambayo yanahimili hali ya hewa ilivyo. Naombeni sana ndugu zangu. Lakini tukiachana na jambo hilo, nisisitize kwamba tuendelee kuilinda amani na upendo na mshikamano wa taifa letu. Tusije tukaruhusu chokochoko za kutugawa. Tusije tukaruhusu chokochoko za kutugawa. Tukigawika, hata sisi tuliovaa sare hii nzuri, saa nyingine tutakuwa tuko Malawi tunatafuta hifadhi, kwa sababu huwezi ukavaa nguo nzuri kama amani haipo. Naombeni sana amani ambayo tumeachiwa na waasisi wa taifa hili, tuendelee kuilinda, tuendelee kuisemea, tuendelee kuwakemea wale wanaoleta chokochoko. Wanaleta chokochoko na wewe unaunga. Saa nyingine mwenzangu na mimi hata Dar es Salaam hujawahi fika, Zanzibar wala wapi. Watakapokuwa wameleta hayo mambo yakiharibika, tutakaoumia ni sisi wananchi wa kawaida, kwa kindani tunaita ordinary citizen. Tutahangaika sana ndugu zangu. Kwa hiyo ni muhimu tukaendelea kudumisha upendo, mshikamano na kuwasemea vizuri viongozi wetu. Tumerisishwa amani, tukalisishe amani.
Tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunawasemea au tunawatetea wale wananchi wanyonge wa kawaida wa chini. Na hii ni nini? Wananchi wale wametuchagua wakiamini kwamba shida zao, matatizo yao mbalimbali.
Kimbilio lao kubwa ni Chama cha Mapinduzi. Sasa endapo wananchi watakuwa wanaonewa, wanadhulumiwa, wanafanyaje, wanapokonywa haki zao, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tukakaa kimya, basi ujue ile dhamana au ule uhalali wa kuendelea kuongoza dola tutakuwa tumeuweka mashakani. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sehemu yoyote tunaona kuna shida yoyote, wananchi wanaonewa, wanafanyaje, tujitahidi kupaza sauti. Lakini kwa njia nzuri tuwaone viongozi wetu wa serikali, bana, sehemu fulani kuna shida fulani, kuna watu wananyanyaswa, wanafanyaje, wanadhulumiwa haki zao. Yaani sisi ndio tuwe mstari wa mbele. Nchi yetu hii hatuna upinzani, bali wapinzani wanaangalia sehemu ndogo tu kwamba CCM imejikwaa wapi, na wao ndio wanaweza wakashikilia hapo hapo. Na sasa kwenye masuala mazima haya yenye maslahi kwa watu wanyonge, wenzetu wapinzani ndio wamekuwa wakishikilia hapo. Kwa hiyo wakiona sisi ambapo wanyonge wanakuwa wanaonewa, wanafanyaje, na sisi kama chama tumekaa kimya, wapinzani wakishikilia, ina maana tayari wananchi wataona kwamba Chama cha Mapinduzi sio msaada kwao, na wataangalia sasa kwamba chama gani mbadala ambacho kinalia na shida zetu, kinalia na matatizo yetu. Kwa hiyo hilo nalo pia nilipenda nilisisitize.